Blackchair. Leo ni siku ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2018, tunapokutana tena hapa hapa SNS katika The Blackchair. Show hii inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turuwa Wizi. Karibu tu pamoja hadi mwisho wa show hii. Tuingie moja kwa moja kuangalia kile ambacho leo nimekukusanyia. Kule nchini Kenya kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea kuhusiana na kampeni ya kuhakikisha kwamba muziki wa Kenya unachezwa zaidi katika vituo vya radio pamoja na vituo vya TV. Radio ndio ambayo imeonekana kwamba haitoi fursa inavyotakiwa kucheza muziki wa hapo nyumbani, na zaidi muziki ambao unachezwa ni muziki wa Nigeria pamoja na Bongo Flava ama na zingine za Marekani, lakini muziki wa Nigeria pamoja na Bongo Flava ndio muziki ambao unacheza zaidi katika radio za huko. Sasa kumekuwepo na kampeni kutoka kwa wasanii wao wenyewe, wasanii wakubwa wameshikilia bango kwelikweli kuhakikisha kwamba vituo vya radio vya nchini humo vinacheza muziki wa Kenya. Sasa Boomplay wametoa orodha ya hii ni app ambayo ni streaming services ambapo unaweza kwenda kusikiliza nyimbo za Afrika, nyimbo za Tanzania, za Kenya, za Nigeria, za South Africa na kwingine. Sasa imetoa orodha, imetoa top 10 ya wasanii ambao wametrend zaidi kwa mwaka 2018. Na orodha hiyo imetawaliwa na wasanii tofauti tofauti, wakiwemo wa Bongo, wakiwemo wa Kenya vile vile. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na Nyashinski, nafasi ya pili imechukuliwa na Harmonize, nafasi ya tatu Aslay, nafasi ya nne Sauti Sol, nafasi ya tano Khaligraph Jones, nafasi ya sita Tekno Nigeria huyu, nafasi ya saba Rayvanny, nafasi ya nane ni Bahati, alafu 9 ni Diamond Platnumz, 10 ni Naiboi. Kwa hiyo ukiangalia hapa wasanii wa Tanzania kuna Harmonize, kuna Aslay, kuna Rayvanny na Diamond Platnumz. Alafu Kenya kuna Nyashinski, kuna Sauti Sol, kuna Khaligraph, Bahati pamoja na Naiboi. Nigeria ndio huyo Tekno peke yake. Kwa hiyo ukiangalia hapa wasanii ambao wametrend zaidi kwa upande wa Kenya, au sio? Na hii wanasema imechukuliwa based on number of times song appeared in the top 100 Kenyan chart, au sio? Yani nyimbo 100 za Boomplay katika upande wa Kenya ndizo ambazo zimeweza kusababisha kupatikana kwa hii top 10 trending artists ya mwaka 2018. Kwa hiyo ukiona chart kama hiyo ina justify kwa nini wa Kenya wao wenyewe pia wanahitaji kuongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba muziki na wasanii wao wanapewa kipaumbele katika redio za huko. Kwa hiyo hili ni vuguvugu kubwa kabisa ambalo linaendelea nchini Kenya, wanasema Play Kenyan Music. Na kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza kuona kwamba hii ni kitu kibaya, kwa sababu ni wazi kwamba muziki wa Tanzania umeweza kuwa na nguvu kwa sababu Watanzania wenyewe wanasupport muziki wao, lakini vile vile Nigeria wamekuwa wakubwa kwa sababu wasanii wao wanasapotiwa na mashabiki na radio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Kenya kumekuwepo na kutothaminiwa kwa wasanii wa Kenya. Kwa hiyo ni vyema wao kwa wao wakaendesha hii kampeni kuhakikisha kwamba wanaanza kuwa support kwanza wasanii wa nyumbani kabla ya kuwapa kipaumbele wasanii wa nje. Kila nchi inatakiwa kuhakikisha kwamba support your own. Unajua, kwa mfano hapa nyumbani Tanzania kuna huo usemi kwamba support your own, na kwa kweli mashabiki wa muziki hapa Tanzania wameweza kusupport sana wasanii wao, na ndio maana tuna wasanii wengi wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi Kenya wanasisitiza sana kwamba ni muda wa kuweza kucheza muziki wetu pia, kuhakikisha kwamba tunakuwa na wasanii wakubwa ambao wanapata pesa na wanakuwa wakubwa hapa nyumbani na huko nje inakuwa rahisi zaidi kuwa wakubwa. Kwa hiyo Wakenya, mashabiki wa muziki, wasanii pamoja na media wameanzisha hiyo kampeni, wanaangalia wapi nani amekosea na kurekebishana. Of course kuna kubishana, kuna kutoleana povu vile vile, lakini naamini kwamba hiyo ni discussion ambayo ni healthy na itasaidia kuweza kukuza muziki wa Kenya ili uweze kufanikiwa kwao nyumbani kwanza, na pia iweze kuwavutia hata nchi za nje, kwa sababu nyumbani wanafanya vizuri. Ijumaa hii shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi wanapokea ndege nyingine tena aina ya Airbus A220-300. Na wametangaza pia Air Tanzania kupitia akaunti yao ya Twitter wakisema Air Tanzania inapenda kuwakaribisha Watanzania wote kwenye mapokezi ya ndege ya pili ya Airbus A220-300 wa kwanza Afrika kesho. Wameandika jana, kwa hiyo ni leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2019 kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana kuona kwamba shirika la ndege la Air Tanzania ambalo miaka miwili ama mitatu iliyopita lilikuwa linaelekea kufa kabisa, sasa hivi limefufuka na unaona kwamba sasa hivi midege inatua tu hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mbili zimekuwa, achilia mbali ile iliyopokelewa takriban wiki tatu ama takriban wiki tatu zilizopita, hasa leo inaingia ndege nyingine aina hiyo hiyo ambayo ni A220-300. Nimeangalia tweet moja ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, amesema hapa namnukuu, uthubutu wa Rais Magufuli ni wa dunia nyingine, utake usitake, umpende umchukie, kazi yake utaikubali tu. Tulihitaji rais wa aina hii kwa wakati huu, Mungu ametupa, alhamdulillah. Unaweza ukasema Kigwangalla waziri anajikomba, sawa tu, povu ruksa, na akaweka hiyo hashtag ya Tanzania unforgettable. Kwa hiyo at least sasa hivi na sisi tunajivunia kwamba shirika la Tanzania la serikali limeweza kuwa kufufuka vizuri na kuwa na ndege zake ambazo ni za kisasa kabisa. Ni maendeleo fulani makubwa hapa katika nchi yetu. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunaendelea kuangalia habari ambazo zina trend hapa nyumbani na sometimes tunavuka boda, na leo nina habari mbili kutoka South Africa. Kwanza ni ya burudani ambayo inamhusu Cassper Nyovest. Huyu ni rapper, naweza kusema ndio rapper namba moja kwa sasa kwa mafanikio Afrika Kusini, kama sio Afrika nzima, kwa sababu rekodi zake hakuna rapa mwingine wa hapa Afrika amezifikia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndio rapa namba moja kwa sasa Afrika. Sasa pamoja na mafanikio yake, sio kwamba yamekuja kirahisi. Ametweet kupitia akaunti yake ya Twitter kuonesha mjengo wake kama huo ambao unauona, jumba moja la kifahari ambalo analimiliki nyumba yake mwenyewe, na kuandika home na kuweka alama ya love kwamba anapenda nyumba yake, sio? Sasa katika kuwapa inspiration pia mashabiki wake, ameandika ujumbe baada ya hapo kupitia Twitter akisema, I was broke as hell and depressed 5 years ago. My debut album dropped just 5 years ago. Today, I'm seen as an inspiration to all kinds of people, black, white, young and old. I appreciate my life so much. Crazy what God can do in your life in just 5 years. Please don't give up. Hapa anamaanisha kwamba nilikuwa nimepigika sana na ambaye nilikuwa na huzuni miaka 5 iliyopita. Albamu yangu ya kwanza ilitoka miaka 5 iliyopita. Leo naonekana kama mtu mwenye hamasa kwa watu wa kila aina, weusi, weupe, wadogo na wakubwa. Na shukuru maisha yangu sana. Ni ajabu jinsi Mungu anavyoweza kufanya katika maisha yako ndani ya miaka 5. Tafadhali usikate tamaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kipindi cha miaka 5 Cassper Nyovest amefanikisha kuwa rapa namba 1 sasa hivi Afrika, lakini rapa ambaye ni tajiri sana kama ambavyo umeona mjengo wake huo, na kila mwaka amekuwa akijaza arena maviwanja makubwa Afrika Kusini katika show zake za Fill Up, na bila shaka mwaka huu pia ataweza kujaza uwanja mojawapo huko Afrika Kusini. Bado tupo Afrika Kusini, nikukumbushe kuhusiana na ile habari ambayo niliweka hapa SNS ya ubaguzi wa rangi, ile picha ambayo inaonyesha watoto wakiwa darasani wametenganishwa. Watoto wa kizungu wapo sehemu yao, halafu watoto wa Kiafrika ambao ni weusi wanne wako kwenye kona wametengwa kabisa. Na ile picha inaonyesha watoto wa kizungu wakiwa na furaha sana, halafu wale watoto weusi wakiwa kama vile wamenyong'onyea fulani. Sasa hiyo ni picha ambayo ilitumwa na mwalimu wa darasa lao katika group la WhatsApp la wazazi. Mzazi mmoja ambaye mtoto wake ni miongoni mwa wale weusi akawa amemind vibaya, na bila shaka yeye ndo aliisambaza hiyo picha, ikasambaa mtandaoni na ikawa Bonge moja la timbwili. Sasa nikupe mwendelezo wa hiyo story, bila shaka utaka kujua nini hasa ambacho kimeendelea baada ya hapo. So taarifa iliyopo ni kwamba mwalimu huyo wa shule ambaye ndio alikuwa ndio aliyeipiga hiyo picha, mwalimu wa darasa hilo la hii grade ya awali ambao wao wanaita grade R, amesimamishwa kazi na shule yenyewe inaitwa Laerskool Schweizer-Reneke ya huko Northwest. Sasa amesimamishwa kufanya kazi jana Alhamisi, na hii ni kutokana na kufanyika mkutano katika shule hiyo na idara ya elimu ya jimbo hilo la Northwest. Kwa hiyo mkutano huo ulifanyika kwa sababu ilibidi viongozi wa siasa na wengine waende katika hiyo shule kuweza kuwahoji walimu pamoja na viongozi wa shule hiyo kujua nini hasa kinachoendelea, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya ubaguzi mkubwa wa rangi. Sasa pia uchunguzi bado unaendelea, na wazazi wengi sana hapo jana asubuhi, wazazi wa watoto wa Kiafrika pamoja na wale wa Kizungu walikusanyika katika shule hiyo kwenda kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini pia kundi la wazazi wa Kizungu lilivunja geti la shule hiyo kwenda kuwachukua watoto wao wakiwaokoa toka kwa waandamanaji waliokuwa na hasira. Naamini kwamba kuna hatua kubwa zaidi zitachukuliwa, lakini hatua hiyo ya kwanza imechukuliwa ni kumsimamisha huyu mwalimu aliyewapiga picha hawa watoto, sababu yeye ndio aliyefanya hiyo arrangement kwamba watoto wa kizungu wakakaa peke yao na wale watoto wa weusi wakakaa peke yao. Na hii ni story ambayo bado inaendelea kuwa kubwa huko Afrika Kusini. Hii inaonyesha kwamba ubaguzi wa rangi bado unaendelea Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna mengi zaidi nitakuwa nikikujuza kutokana na kile ambacho kinaendelea. Hii ni The Blackchair, tunaenda nchini Marekani. Bila shaka umesikia kuhusiana na ile documentary ya R. Kelly ambayo inaitwa Surviving R. Kelly, ambayo imeonyesha madudu aliyokuwa anafanya R. Kelly ya kutembea na wasichana wadogo. Sasa wasanii mbalimbali ambao wamewahi kufanya kazi na R. Kelly wamekuwa wakijitenga naye na wengine wameongea jinsi ambavyo amewadisappoint. Mwingine ambaye ameongea sasa hivi ni Lady Gaga, ambaye ameomba radhi kwa kufanya kazi na mwimbaji huyo nguli wa muziki wa R&B nchini Marekani, na ameapa kuwa ataiondoa kazi ambayo wameshirikiana iitwayo Do What You Want kwenye huduma za kusikiliza muziki, yani streaming services. Uamuzi huo umekuja kufuatia dokumentari hiyo ambayo inaonyesha wanawake mbalimbali wakiongea jinsi ambavyo wamewanyanyasa kimapenzi na wazazi wa wasichana ambao wamewaweka kinyumba hadi leo, ambao wana umri wa chini kabisa. Na Lady Gaga amesema kwamba matukio hayo yanatisha na si ya kutetea. Kwa miaka yote Kelly amekuwa akikanusha madai hayo. Wasanii mbalimbali pia wameongea, akiwemo Ne-Yo, Tank, Meek Mill na wengine kuhusiana na kukemea vile vitendo ambavyo alikuwa anavifanya R. Kelly. Asante sana kwa kunitazama katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena Jumanne katika The Blackchair. Kwa niaba ya Baby Sky ambayo yupo nyuma ya kamera anasema asante. Tukutane tena Jumanne hapa hapa katika Kiti Cheusi. Kwa heri.